Angalau niseme, nilisema moyo unapoumizwa unahitaji tiba, na therapy number one, tiba ya kwanza ya moyo ulioumizwa na kujeruhiwa ni kusamehe. Kabla hujatamka neno lolote lile, jifunze kuwa mtu mwenye kusamehe bila masharti au vigezo, kama vile ambavyo ulisamehewa bila kuwekewa masharti na vigezo, the same to you. Na wewe pia jifunze kusamehe pasipo masharti. Lakini pia, na nitaingiza hoja mbili tatu afu nitawaacha. Jifunze kuwa mtu wa maombi. Ijumaa nilieleza, uwe ni mtu wa maombi, mtu wa kusoma neno la Mungu. Na la tatu nilisema nini walikuwepo? Nisiwadanganye. Mkristo yeyote yule, siwafichi, sababu nimesema nawapenda. Ukikosa ibada mwezi mzima, ushirika wako na Mungu umepungua kwa asilimia kubwa. Kama una changamoto gani, usije ukakimbia ibada, wafa, unakufa kiroho chini chini. Heri useme mimi siendi hapa, naenda kanisa lingine, poa. Yaani uko salama zaidi kuliko kusema mimi nabaki nyumbani. Ndani ya moyo wa mtu anamtenga na ibada. Mcheke mwenzako, siku utakaposema siendi kanisani, naabudu moyoni, mwambie umempata mchungaji feki na feki moyoni na hakuachi salama. Mwezi ukiisha, ukija tunatoa pepo. Maumivu ya moyo lazima tujue kanuni: ibada, maombi, neno la Mungu. Sababu usiposikia neno la Mungu utasikia maneno mengine ya kuvunja moyo. Okay, namna kutibu moyo ulioumia nimezungumza hayo, lakini ongezea na yafuatayo. Yule aliyekuumiza, naomba utafsiri yafuatayo. Ni kitu gani ambacho kitakusaidia ili kupona kwenye moyo ulioumizwa na kujeruhiwa? Aliyekujeruhi, kabla hujamwendea, kabla hujachukua hatua, naomba na wewe mwenyewe ujiulize. Naomba ujiulize maneno yafuatayo, sababu kuna watu wao kila wakati wanaona wao ni wahanga wa wenzao, kila siku wanafikiria wao tu ndio wameumizwa, kumbe na wenyewe wanaumiza wenzao. Kabla hujafikiria kwamba mwenzako kakufanyizia, kakuumiza, kakujeruhi, naomba ujiulize, je, wewe ni mambo mangapi ulishawahi kuwaumiza wenzako? Kabla hujachukua hatua, ujiulize pia na wewe mwenyewe, ni mambo gani ulishawahi kufanya yakasababisha mtu fulani kuumia? Maneno gani ulishawahi mwenyewe kusema mtu akaumia? Jifunze kutambua kwamba hata wewe si mkamilifu, ulishawahi kuumiza mwingine. Kwa kabla hujachukua hatua, nawe jiulize, wangapi ulishawahi kuwaliza? Kama umelizwa, jiulize na wewe umeshawahi kuliza wangapi, na kwenye maeneo gani na mambo gani. Itakusaidia hiyo kuwa mnyenyekevu na kutafuta solution. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna hoja hii imekaa ndivyo sivyo kwa wengine. Una uwezo wa kukaa na mtu aliyewahi kukuumiza bila wewe kuumia. Yaani unaweza ukakaa na mtu aliyekuumiza alafu usiendelee kuumia. Chukua mfano wa Yesu. Yesu alimjua Yuda vizuri kabisa, lakini alikaa naye. Wewe unaweza ukaishi na mtu ambaye anakuumiza lakini usiumie. Kwa nini? Naomba ujiulize maswali mengi unapotaka kutibu moyo wako na kutibu majeraha. Umeshasamehe, lakini Nifanyeje? Usichukulie kiurahisi yale maumivu kwamba mtu aliyekuumiza alifanya makusudi. Namna ya kutibu jeraha la moyo: hakikisha yale maumivu ambayo umeyapata, usifikirie haraka kwamba huyu hakusudia. Sasa mara nyingi tunapokutana na watu wakatujeruhi, tunadhani wamekusudia. Sio kweli. Si kila wakati tunaumizwa na watu waliokusudia kutuumiza. Mwingine hajakusudia, lakini imetokea tu. Kwa unapotaka kuchukua hatua, uwaze pia ya kwamba si kila mtu ambaye ameshawahi kukuumiza alidhamiria. Nitajuaje mtu huyu alidhamiria au hakudhamiria? Namna ya kujua kwamba haya kadhamiria au hakudhamiria, ichunguze nia, alinuia nini, aliazimia nini wakati anasema neno hili. Yaani mtu kajiakamwa, jiulize, hivi mpaka ananiambia hivi, nia yake ilikuwa ni nini? Alikusudia nini? Aliazimia nini? Unaweza wakati unamuuliza, kwa mfano mtu anaweza akatamka neno likakuumiza, ila yeye hakuwadhamiria, hakujua vile utakavyolipokea. Mambo mengine tunaumizwa kwa sababu hatufikiri upande mwingine, kwamba hivi amesema ana nia gani, ameazimia nini, alinuia nini mpaka ananiambia hivi, mpaka anafanya hivi. Kumbe mwingine tafsiri ulioipata ikakusumbua. Kwa hiyo kuuganga moyo wako, ichunguze nia ya aliyekuumiza ilikuwa nini. Sababu nia ya wengine ni nia njema tu, ila mpokeaji au matokeo hayakuwa yale aliyoyatarajia. Na mwenyewe yamkini ungekaa nayo kwamba hivi wewe, hivi pale basi, samahani, hivi ulikuwa lile neno mimi limeniumiza. Ukitaka kuponya maumivu ya moyo na majeraha ya mtu muulize, hivi dada, samahani mama mwenzangu, samahani baba, samahani mwenzangu, hivi pale ile neno mimi sikujisikia vizuri. Mkiwa hawa, utaiona nia yake. Anaweza akapiga magoti, samahani, unajua mimi nilikuwa nimemaanisha hivi. Basi mimi bwana, na mimi nilikuwa nimemaanisha hivi. Tayari mmeponya majeraha. Lakini kama mtu anakuambia neno wewe limekuumiza, halafu unaenda hivi, samahani bwana, oya, yani fulani kanijeruhi, mimi naambiwa hivi, mimi. Kumbe aliyelisema hakumaanisha hiki ambacho wewe unampelekea mwenzako. Tatizo lile sasa, unajua kinachotokea mzigo. Unaweza ukajikuta mahusiano yameharibika, kumbe ni mtu alichokisema na nia yake na alichoazimia ni vitu viwili tofauti. Wewe ukabeba ule upande mwingine. Kwa ukitaka kupona kwenye maumivu ya moyo na majeraha, nia ya mtu ilikuwa nini, na utaifahamu nia yake mtakapokuwa mmewasiliana. Usipende kuchukua neno lililokuumiza ukachukua maumivu yale, kutokuelewa kwako, mtazamo wako, ukamhamishia mwingine. Unatengeneza chachu mbaya. Ujifunze siku zote, unapopata jambo gumu la kukuumiza, jifunze kutulia na kuichunguza nia ya mtendaji, nia ya msemaji ilikuwa ni nini. Unaweza ukawa umesema neno jepesi sana, wewe ukadhania ni neno la kawaida, tafsiri ya wapokeaji ikawa tofauti, wakaumia. Sasa ni vizuri ukafahamu nia ya mtu huyu ilikuwa ni nini. Unaweza ukaongeza maumivu.
Lakini pia jifunze kuto kutoa hukumu. Usitoe hukumu haraka juu ya kile kilichokuumiza na kukujeruhi. Usitoe hukumu. Wengi ni wepesi wa kutoa hitimisho, ana hukumu. Baba mmoja alifanya mzaha kwa mke wake, waligombana kidogo, sawa. Baba yule mfanyakazi, mama alikuwa yuko nyumbani. Walipopishana kidogo, asubuhi wakati anaenda kazini, akasema ngoja nimchimbe mkwala. Kama wewe mama, naenda kazini, nikirudi nisikukute hapa, fungasha vitu vyako vyote, ondoka, nisikukute hapa. Alafu jamaa akawasha gari akaondoka. Lile neno alilozungumza mama akaona ehe, akirudi ataniumiza. Akafungasha vitu vyote, kabeba mtoto mgongoni, kaondoka. Kamrushia na nauli, akajua mama atanyenyekea kwamba huu mkwara ndio mchimba. Akasema samahani mume wangu, nisamehe, nimekosa, nimekafurika tu. Jamaa anarudi kazini, nyumba imefungwa, mama kapanda gari kaenda nyumbani kwao. Kufika kule, sema nimefukuzwa, niambiwa akirudi asinikute. Anafika yule mama analilia nyumbani kwao. Sasa baba anakuja, vipi? Anapiga simu, jamani, anapiga simu mwenzake hapokei. Wapi? Anapiga kwa wake zake, sema usitubabaishe wewe, si umemfukuza yuko huko. Na mbona mimi nilikuwa namtania? Ala. Mimi nilikuwa nimetania tu. Simtanie. Mama anasema ulinitania mimi, umenipa na nauli, ni utani huo. Na uliniambiaje? Nifungashe kila kitu, umenipa na nauli, mbona umenitania? Kwanza mimi nimerudi kwetu, tafuta mwingine utakayekaa naye. Baba naye anaanza kulia, vipi imekuwa hayo? Naye anachukua nauli anamfuata mke wake. Kikao kinakaa kule, baba anasema mimi tulipishana tu kidogo, mimi nikaona mimi ni mchimbe mkwara. Mwambie mwenzako usichimbe watu mkwara, wengine hawachimbagi mkwara. Mwingine anamtishia yeye anajua umemaanisha. Ilileta shida. Kwa yule mama wanaenda kusuluhisha, baba anapiga samahani bwana, mimi nilijua tu wewe sema nilitegemea utaniambia samahani. Samahani, hali iliyokuwepo, maneno yaliyokuwa umeyapangilia. Ndio niambie mimi pale nilijua hapo mimi ukija ni mgogoro. Wazee wanakaa pale, mzee anatoa na sadaka kwa wazazi kwa samahani, naomba turudi. Anasema aseme mambo ya kutishiana tishiana mistari. Baba wanarudi nyumbani na mke wao. Mimi nilikuwa nakutishia tu. Mtishie mtu kumrudisha kwao. Umtishia kumempa nauli. Kuna mambo mengine kama hutaijua nia ya mtu mnaweza mkapishana. Tafsiri zikageuka mkaanza kugombana. Familia nyingi zimeumizana na watu wamekimbia, hawaaminiani kwa sababu ya vitisho. Ni vizuri ukajifunza moyo ulioumizwa, vizuri ujifunze nia ya mwenzako, huyo aliyekuumiza alikuwa amekusudia nini. Ukifahamu ile nia, ni rahisi kutoa maamuzi ambayo ni sahihi, na huwezi ukaifahamu nia ya mtu wakati hamjaongea. Hasa wengi ni waoga kukaa, halafu wengi tunaogopana kuelezana ukweli, na mara nyingi tunatoa maamuzi kwa hisia, si kwa kutafakari. Usitoe maamuzi kwa hisia na shuku mbaya. Toa maamuzi kwa kuhakikisha umejua nia na unaelewa nini unasema, na matokeo ya maneno yako ujue utabeba lawama zake na faida zake. Wengi tunaposema tunasahau, kumbe hatupaswi kusahau kwamba nia yangu kama ilikuwa ni nzuri, halafu kwa tafsiri vibaya, ni vyema wewe ambaye ulifanya hivyo urudi kwenye meza na kuhakikisha kwamba tunafanya mapatano. Hatujui kukaa kwenye meza za mapatano. Mimi nakumbuka baba yangu nilikaa naye Kaongea naye wakati ule, na ndugu zangu niliwasamehe walionitendea yale walionitendea, na baada ya wakawa wanaogopa. Nzuri tu, unaona hiyo nia yake, eh? Nia yake ilikuwa nzuri kwamba walokole huwa hawasomi. Mnaona nia yake hivi, mnanielewa? Mwambie mwenzako yuko vizuri. Yaani anajua majitu wa zamani watu wakiokoka wanaacha shule wanaenda kuhubiri. Akawa na nia nzuri tu kwamba mdogo wangu asije naye akaacha, kwa hiyo aache wokovu ili asome. Hivyo nia yake ilikuwa mbaya, ila mimi sikuelewa. Mimi nikaona na baba, kumbe baba alijua walokole hawana akili kutokana na ufahamu wake, nia yake mtoto wake naye asije akapotea, akawa kama wale wanaowafahamu wabovu. Nia haikuwa mbaya, ila kwa viwango vyake. Si kila mtu anakufanyia hivyo ana nia mbaya. Nenda kaa naye bwana, utasikia siri kwamba unajua watu bwana wanao nyie mnashinda kanisani hamfanyi kazi, walokole hawafanyi kazi, ni kulialia tu, halafu wengine hawapendi mnapolia. Mnalia mmefanywaje? Mimi sinasikia hapa mnalia. Sasa mtu mwingine, wewe binti, hebu fikiria, umemaliza chuo kikuu. Hebu fikiria mkaka anataka akuchumbie. Anasema huyu atakuwa ananililia nyumbani tu. Wewe umekaa na mtu huko tuombe chakula. Anaona hao wataleta shida hawa. Anataka mtu mstari. Nia sio mbaya. Hajaelewa kile ambacho wewe unakiamini. Hivi mnanielewa? Nipungeni basi angalau hata kinafiki, hata makofi tu yale kwamba sasa tu. Yaani watu hawana nia mbaya. Wanapenda, yaani kuna jambo lao wanalolielewa. Sasa mkikaa pamoja ndio, oh, unajua nia yangu ilikuwa hii. Sawa, lakini unajua ndio unapata fursa ya kumuelewesha kwamba tukiokoka, hii kwa nini tunalialia? Nani anayependa kuoa mke anayelialia? Eh? Eti je vijana? Mnapenda kuoa wanaolialia? Yaani mtu akiingia na nia yake akajua kwamba mnalia, hajui sababu, hajui kwamba ndio tunavyoomba. Anaona mdada mzuri analia, mkaka unasema hivi mnalia nini nyinyi? Kwa anasema usiokoke utalia kama wao. Kumbe nia yake ni nzuri, ila haelewi cha kukuliza ni nini. Mkikaa pamoja akielewa, naye anaanza kulia. Anaona kulia kumbe dini, kumbe ni maombi. Kumbe sio kwamba mnalia, mnaomba. Watu wakipita huko wanajua nyinyi mnalia. Kwa wanasema msiende pale, wanalia. Wanaona tumepaki gari yako mara yako. Sasa ulokole ni utahira huu. Ndio ujinga, wanalia lia nini? Majitu mazima yamesoma yanalia. Wamevurugwa hawa. Nia yake sio mbaya, ila haelewi. Mkikaa mezani anakuumiza, mkikaa mezani oh, kumbe ndio hivyo. Mimi nilikuwa sielewi. Nilikukataza nikiwa na nia nzuri tu kwamba wewe mtu mzima usilielie. Wewe mdada usilie, wewe mama unalia nini? Kumbe haelewi. Baba yangu siku moja akanizuia. Baadaye siku moja lile lizee lililonichukua paka kwamba mnakumbuka siku hiyo. Sasa nikashangaa, akaniambia mwanangu, hebu tutembee tembee. Amenielewa. Aliponielewa siku hiyo akaniambia hebu tutembee tembee, ananipeleka kwa wazee wenzake, anasema jamani, naomba niwatambulishe, msinione hivi, mimi nina watoto 11, huyu namba 7. Ananitambulisha kwa wazee wenzake kule kijijini. Mzee, siku tunatembea, tumetoka leo tutembee. Linana nilipeleka kwenye mizinga yake ya nyuki, lakini tunafika kule mitaani, ananiambia tupitie kidogo hapo. Tunafika pale, fikiria mimi mtoto wa 7, alafu mzee yule lina miaka 70, ananipitisha kwa wazee wenzake. Anatambulisha, oya, sikilizeni. Niko na mwanangu. Niye mnamfahamu? Ngoja nitambulishe. Huyu anaitwa fulani. Ni mtoto wangu wa 7. Mzee, una watoto ndio? Lakini huyu niwaambie ni mtumishi wa Mungu. Huyu mtoto wangu namshukuru ameokoka huyu. Kwa mkimuona hivi mjue hapa niko na mtumishi wa Mungu. Mzee anatamba kule kijijini, ila mwanzoni alinitimua.
Alikuwa na nia nzuri, ila alikuwa na kuelewana na kujua nia yangu mimi na nia yake vikakutana mahali, hakuniumiza tena. Wengi tunaumizwa na watu tusiojua nia zao, tunahukumu, kumbe hatukujua nia. Alikuwa na nia gani? Muulize mwenzako, vipi nia yako? Nia, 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 nia. Yes. Mtu anaweza kukukemea, unadhalilisha ndugu, nia. Lakini alikuwa amedhibiti tabia fulani kwa akasahau kwamba huyu mtu kumbe hapaswi kukemewa, ni mtu mzima. Hili nisingepaswa kulisema, kumbe linaweza likaleta madhara. Niambue, ifuate nia ya mtu. Chunguza nia yake ilikuwa nini, msukumo wa kile alichokifanya ulikuwaje, nini chanzo cha ule msukumo. Kama chanzo ni uharibifu, mkikutana bado atakuwa amekaa juu. Wenye nia njema ambayo sio ya uovu, siku mkikutana atakuomba msamaha, afu wote mtaombana msamaha, utashangaa, ha, kumbe ilikuwa ni hivi. Mwisho mmekaa kwenye meza ya usuluhishi, mnasuluhishana, amani inarejea. Itazame nia ya mwenzako. Lakini mwisho mwisho hivi, usitamani kumfanya mtu awe vile unavyotaka. Usijitahidi, labda nitumie lugha hii, ili usiendelee kuumizwa. Jitahidi siku zote kuto kujitahidi kuwafanya watu wawe vile unavyotaka, maana hata wewe mwenyewe hujajifanya hivyo. Yaani kuna watu wanataka watu wote wafanane na wao, watu wote wawe kama wao. Wapendwa, huwezi. Mungu kaumba tofauti. Sasa unapotaka mimi niwe kama wewe, wewe ndio ulioniumba. Huwezi ukamtengeneza mtu akawa vile unavyotaka, ila unaweza ukamsaidia, mkasaidiana, mkaishi maisha ambayo yana mahusiano, mkaendelea na maisha. Kanisani hatuwezi wote tukafanana, na watu hawezi kufanana na mimi, na mtu akitaka kufanana na mimi atakosea sana, kwa sababu mimi aliyenifanya kuwa hivi ni Mungu. Jitahidi kumwomba Mungu akusaidie kuitambua nia yako. Lakini naomba pia, unajua, si wote wanaozungumza maneno mazuri wana nia nzuri. Eti? Eh? Si wote wanaokujilia wenye nia, wenye maneno mazuri wana nia nzuri na wewe. Wengine wana maneno mazuri lakini nia mbaya. Tete. Eh? Wengine ni waovu lakini wakija kwako wana maneno mazuri. Eti? Yaani wana nia mbaya ila maneno. Mtaniuliza pastor kama nani? Nikutajie mmoja eh? Nimtaje? Cheki mwenzako mbona unataja. Hayupo hapo. Maana sema haya sasa pastor taja. Mwenye maneno mazuri, wenye maneno mazuri lakini wana nia mbaya, na wenye anakuja na tabia nzuri. Asilimia kubwa matapeli. Wangapi walisema kutapeliwa? Kukutana na tapeli. Tapeli linakupanga wewe. Matapeli wana maneno mazuri, ni yaovu. Yaani anakuseti, unajua? Yaani sikiliza hapa. Hey, ukifanya tu hivi, ukinipa hiki, hey, nia nzuri na tabia ya mnahitaji ya kuaminika, ila ni mwovu, haaminiki. Yaani usinione tu hivi. Yaani ukinifanikisha tu hili, kwanza unajua sina mtu ninaye, kwa nini nije kwako? Wewe ni mtu wa muhimu kwangu, mtu wa karibu. Kama wananaomba kwenye kadi za harusi, jitu alikufahamu mjawahi kukutana, ukiwa ndugu wa karibu wa familia fulani, rafiki wa karibu wa familia, ndugu, hata familia yenyewe muoaji mwenyewe simjui, ila kwa kuwa anataka pesa zangu, ndugu wa karibu, rafiki, mtumishi wa Mungu, bishop, utapamba pamba. Ni nia ovu, hakupendi, anapenda pesa zako.
Matapeli wote wenye matapeli wana maneno mazuri, hey, ni yaovu. Cheki mwenzako pia, wewe maneno na nia viendani. Sasa sio rahisi kufahamu mwenye nia mbaya kwa kuangalia maneno tu, kwa sababu maneno mazuri na matendo wengine kabisa pale, nyie si mnaelewa, vitoto vikitaka kukuomba pesa ya kwenda sagula sagula wanaenda nyie mnaoombaga na kwenda dukani, vipi mama? Hey, yani mama leo umependeza yaani leo tu mama, Mungu akubariki sana, nakupenda. Mtu akitanguliza hayo, hebu chunguza nia, hivi kweli ni upendo au ana namna? Ile namna utaiona baada ya kupata kile alichokitaka. Haendelee na yale maneno. Watu wengi husukumwa na matendo. Chukua hiyo. Mara nyingi sisi wanadamu tunasukumwa na matendo tuliowahi kutendewa. Tunasukumwa na maneno tuliowahi kuambiwa au kusikia, na yanatusababishia maumivu. Narudia, wengi ni wahanga wa matendo waliotendewa, wamesukumwa na maneno walioambiwa au waliotenda, na mwisho wanajikuta wanaishi kwenye majuto. Kwa mfano, pungiane kidogo hili nalileta kwako. Mtu akwambia Pastor Azza hakupendi. Nimemsikia kiongea, nilikuwa naongea sijui na Limo pale, yule hana maana kabisa. Anayekwambia sio Limo wala sio mimi, si ndio? Alafu kuniona umechukia kwa sababu ya nini? Neno uliloambiwa umelisikia, uliwasikia kabisa ukiongea na fulani, kumbe ni neno tu ulilisikia. Sasa wakati huenda sasa tumekutana, vipi? Mimi napiga story na mtu sina habari, kumbe kuna neno aliniambia. Ukigundua kwamba ulichoambiwa sio kweli, hali inakuwaje? Unahitaji kujuta. Mimi Mungu nisamehe. Tuna toba nyingi za kutubu kwa sababu ya mambo tulioambiwa, tulioyasikia. Ndio maana niliwaonya hata hapa kanisani, msiite watumishi wa watu huko mitaani matapeli, kwa sababu hajawahi kukutapeli. Nabii wa uongo hata wa kweli wewe humjui. Tulia na kile wewe, niite mimi. Kama waita mchungaji feki, niite mimi ambao unanifahamu. Mimi sio feki na siwezi kuwa feki. Niite mimi unayenifahamu. Mwingine umesikia tu, niliwaeleza zamani, tulifundishwa enzi hizo Idi Amini alikuwa walimpamba wa Tanzania wakati ametuvamia, akaitwa joka wa zamani, nduli, muuaji, katili. Tukamtungia na nyimbo Idi Amini aki, tuko kwenye michaka michaka, wakati waliimba hiyo. Oh, yani Idi Amini tulitengenezewa sura ya Idi Amini ambayo yani tukaimba michaka michaka hizi, Idi Amini akifa mimi siwezi kulia, nitamtupa Kagera, awe cha jeshini, awe chakula cha mamba. Idi Amini ulishawahi kukutana naye mama? Alishawahi kukufanyia chochote Idi Amini wa watu? Tulimchukia kwa sababu tu ya migogoro ambayo sio ya kwao. Wanasikia askofu fulani na askofu fulani wamepishana na washirika hawasalimiani kwa kile walichokisikia. Hujui. Adui shetani anatumia mbinu hiyo kuharibu mahusiano na umoja wa kweli. Ni vizuri ukajifunza kuto kubeba neno ambalo si la kwako na kulifanyia kazi. Yako makanisa leo hawasalimiani, hawatembeleani. Mchungaji hawezi kumwona mwenzake anamkimbia, sema hawa ni waasi.
Wamerithisha mpaka kwa washirika wale waasi. Ndugu, hao hawafai, hawana Mungu, kanisa la uovu. Hakuna mtu ambaye anamsamehe mwenzake dhambi. Tujifunze kutokusukumwa na yale tuliyoambiwa, kwa sababu mwisho wa yale tuliyoambiwa kwetu yanaweza yakawa ni majuto. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Elewe, ili usiendelee kuumia na kuumizwa, ni vizuri ukatambua ya kwamba wanadamu wote tuna madhaifu. Kila mwanadamu ana udhaifu. Sasa usiukatae udhaifu wa mwenzio ukadhani anajifanya tu. Wengi tuna udhaifu na wako watu ambao wana udhaifu. Sasa jifunze udhaifu wa yule anayekuumiza, ujue ana udhaifu gani kwenye maisha yake, na ukumbuke si rahisi kumbadilisha mtu abadilike kabisa. Mtu anaweza akabadilika, lakini si rahisi kubadilika kabisa kabisa, kwa sababu mengine yameambatana. Udhaifu mwingi tunaouona ambao unatuumiza umeambatana na tabia, na tabia nyingi zimetokana na matendo ya kurudiwa rudiwa kwenye maisha. Kuna matendo ambayo mtu alirudia rudia tangu akiwa mdogo, amekuwa mtu mzima, ni si rahisi kubadilika ghafla, sababu yamebadilika yale matendo, yamekuwa tabia. Kwa kama kuna tabia ambayo ni inaonekana kama udhaifu, ni vizuri ujue namna ya kuibeba ile tabia ili upunguze kuumizwa na kujeruhiwa. Sasa uitafute siku zote kuijua tabia ya watu wanaokuzunguka. Tafuta kujua tabia za watu. Kama unakaa pwani, kama unakaa na majirani, kama unakaa na kanisani, jua, jifunze tabia za watu, na pia jifunze tabia hata ya mchungaji na viongozi wako, kwa sababu kila nyuma ya tabia kuna kuwa na udhaifu. Kuna udhaifu mwingine upo kwenye matendo, wengine ni dhaifu kwenye maneno, wengine ni dhaifu, ni waoga, wengine wana tamaa, wengine kutokujali. Hizo ni tabia ambazo zimeambatana na maisha yao. Sasa ukitaka kubadilisha mtu kwenye eneo la udhaifu wake, unaweza kumpoteza kabisa. Narudia, wakati unapojitahidi kumbadilisha mtu kwenye tabia yake, usipokuwa makini, unaweza ukampoteza kabisa. Kama ni mtu mwenye hasira, ukaenda ukakutana naye, badala ya wewe kuwa mpole ukasema huyu jino kwa jino, mtafika pale mtatoana manundu. Wewe ulienda kwa nia ya kumbadilisha, kumbe ulitakiwa ujue namna ya kukabiliana na ile tabia ya hasira, tabia ya kiburi, tabia alionayo. Namna ya kukabiliana nayo ni lazima utafute the so called neutral ground, kwamba kama huyu mtu ana tabia hii, kama ni mkali, mimi natakiwa nimuendeje? Niwe na tabia ya upole. Sasa ukienda na mazingira gani unayatumia kukabiliana na tabia ya mwenzio yule anayekuumiza? Kama ni familia, kama ni watoto, hata na wazazi, tujifunze tabia za watoto ili tuweze kuwasaidia. Na ujue mtoto huyu ana tabia hii, na watoto mjifunze tabia za wazazi ili mjue namna ya kwenda nao. Bwana Yesu ni ana upendo wake. Hey, soda, mnataka kunywa soda? Kunywa soda. Haleluya. Mungu ametubariki mpendwa, mtumishi wa Bwana, jisikie vizuri. Akikosa pesa kanisani haji. Wale aliokuwa nao wakati anazo sasa watanionaje? Ni tabia kwamba pesa inaweza ikamfanya akiwa na pesa kuna tabia zinajitokeza, akiwa hana ana tabia zinajitokeza. Namna gani? Sasa akiwa hana pesa atakuumiza, sawa eh? Kwa hiyo jifunze hivi jamaa, hivi huyu mtu akiwa na pesa anakuwa Akiwa ana njaa anakuwaje? Akiwa amekwazika anakuwaje? Tabia yake inakuwaje? Wakati wa kutengeneza moyo ulioumizwa, angalia ni tabia gani yule aliyekuumiza na mazingira gani yalikuwa yamechangia. Hiyo itakusaidia kuganga moyo wako usiendelee kwenye maumivu. Haya, mwisho, namna gani basi tunaweza tukasaidiana ili mtu ambaye ameumizwa moyo au anaumiza wengine tuweze kumsaidia, au aliumizwa na anaumiza, aliumizwa na uliumuumiza, namna ya kusaidia, jitahidi kuupata moyo wake, akupe nafasi, akupe nafasi. Kama mtu hatatoa nafasi, si rahisi kupona. Sawa? Imekuwa ngumu hata kuitikia amina. Yaani ni lazima utoe nafasi. Kwa mfano ukienda kwa daktari, ukafika pale ukaweka mikono hivi. Daktari unaumwa nini? Ugonjwa. Yaani unamjibu daktari unaumwa nini? Ugonjwa. Ugonjwa gani? Kwani ulisomea nini? Ndio umeenda kwenye tiba, unaona wewe si daktari. Si wewe haukusomea, wewe huwezi kujua mimi naumwa nini. Unaniona bado unaendelea. Kwani wazima wanakuja hospitali? Wanakuja hospitali kwa wagonjwa, mimi naumwa. Daktari atakutibuje? Sana sana utapewa paracetamol. Maana anajua huyu nikiendelea naye tunaweza tukagombana. Unaumwa nini? Mwili mzima. Tunatibu nini? Ili tiba ya moyo itokee, ni lazima ule moyo ulioumizwa mtu atoe nafasi. Wengi tumefunga mioyo yetu na maumivu yetu, ndio maana mpaka leo hatujapona. Unakuja kanisani umebana moyo wako. Unaenda kwa mchungaji husemi kweli. Unaenda kwenye maombi umefunga moyo. Mithali nadhani ni 23, 26 au 26, 23, sikumbuki vizuri kati ya hiyo. Mstari wa anasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Unapotoa moyo wako au unapofungua moyo wako kwa mtu, kama alishawahi kukuumiza, umempata rafiki, mnaweza kukatibiana. Ila wengi tumebaki na maumivu yanatumaliza ndani. Ndio siku mtu akilipuka, analipuka mpaka anaku wewe mwaka juzi hivyo hivyo, kumbe na mwaka juzi unalo leo. Maana yake hajawahi kufungua moyo akapona. Ndio umezoea kila siku kila siku, wewe unaniandikia, una diary ya kila siku kwamba nakosea. Kuna wengine mnaandikiana mpaka kwenye message kwamba leo kafanya, kesho yeye, kila siku, alafu tarehe fulani tarehe fulani. Huo sio moyo wa Kristo. Yesu moyo wake hakubeba jambo, alilipeleka msalabani akamaliza. Tujifunze kufungua mioyo yetu ili tupate kupona. Tengeneza na uwe mnyenyekevu kwa Mungu. Tujifunze kuwa wanyenyekevu, sababu moyo wa kiburi hata siku moja hauombi msamaha. Moyo wa kiburi mara zote ni moyo wa malipizi. Umemfanyizia naye anakufanyizia, jino kwa jino. Lakini moyo wa unyenyekevu ni kwamba unatafuta suluhu, unatafuta, unafungua mlango, na mtu akija kufungua mlango, mfungulie mlango ili upate kumsikiliza. Na wakati unafungua mlango, angalia tu mtu asiingize, maana mtu mwingine kumbe hajaja kutengeneza, amekuja kuongezea. Anakuja, unadhania anakuja kutafuta suluhu, kumbe analianzisha. Ni vizuri ufungue moyo na huku ukiwa makini kuangalia amekuja na hoja gani, amekuja kuniganga, amekuja tutengeneze, aondoe maumivu, au amekuja kuniumiza. Mwingine akijua umeumia ndio anakuja pale pale, Anakuja kukuumiza pale pale. Anajua mapito uliyopitia, anajua mapito unayopitia, alafu anasema hivi, sikiliza, Wewe bwana, ni kwa sababu unajua kuna mtu mwingine unaweza kumkuta hajapokea labda muujiza wake siku nyingi. Ambaye wewe hupokei kwa kuwa huombi wewe. Wenzako wanaomba wanajibiwa, wewe au una dhambi wewe. Yule mtu ana shida, badala ya kumsaidia umeongeza maumivu. Ndio maana unapowasaidia watu walioumizwa au wanapopita kwenye maumivu, lazima uchague sana maneno ya hekima ya Mungu ya kuwasaidia. Ukienda moyo hajafungua, utapata shida. Siku moja nilikuwa naongea na mtu aliyeumizwa moyo. Hajawahi kusema hilo swala. Akaniambia, "Pastor," akaniambia tumeongea, akafunguka nami nikajiachia ili niweze kumsaidia. Uwe msaada wa wanaolia, sio mlizaji wa waliao. Wakati tunaongea akaniambia samahani. Tunaongea akaanza kulia. Tuko kwenye meza nzuri ya ushauri. Akaniambia hivi, Yesu anasamehe dhambi zote? Mtu akuuliza hivyo nahisi katenda dhambi gani? Na Yesu anaweza kusamehe dhambi zote? Nikamwambia ndio. Nikaanza kupaka, yani anasamehe tena nyingine nzito hata ukizisikia utaogopa. Kama kuna lijamaa liliua, ni Paulo liliua mpaka watumishi wa Mungu alilisamehe. Alafu akalitengeneza likawa lihubiri likubwa. Akaniambia, ha? Akasema Yesu anaweza kusamehe hata muuaji? Nikamwambia ndio. Ua. Ndio faruku kwamba na wewe kumbe. Maana kama umeshaonyesha mtafaruku hawezi kuendelea kukuambia. Anajua huyu atalipeleka kwa jirani. Amebeba jambo lake miaka mingi, hajawahi kumwambia mimi niliua. Sasa wewe na wewe usije ukaacha bado uliua uaje. Tulia, amefunguka, anahitaji apone lile jeraha. Nilipomwachia nafasi akaeleza, akaeleza, analia, akapiga magoti. Mungu, sababu Mungu anaweza kukusafisha, akakusaidia, akatoka na amani. Mwingine akaniambia nilishawahi kumwekea baba mzazi sumu. Ningemuondoa huyu ningeishi kwa raha. Huyu mzee ningemuondoa pia mwingine ningeishi kwa raha. Tutengeneze mahusiano mazuri ili watu wakamuone Mungu na watu wajisikie kuna matumaini ndani ya Kristo. Na niliwaambia ukija kanisani tupafanye kuwa mahali pa amani, mahali pa kuganga majeraha, mahali pa kufuta machozi. Kwa ukija kanisani jitahidi siku zote kumfuta mtu mmoja machozi, na kama unalia yuko Yesu wa kukufuta machozi, na hata mchana wa leo atakufuta machozi. Usilie tena, yuko Bwana atufutaye machozi, na vidonda vilivyo na majeraha anayo dawa ya kututibu, na Mungu akakutibu majeraha ya moyo wako, akaondoe maumivu ya moyo, na kila neno lililokuumiza, kila tendo, kila msukumo uliokusukuma kufanya ulioyafanya, Bwana akupe msukumo wa kimungu wa kumpenda Mungu. Tusameheane, tusamehe ndio kanuni ya kwenda mbinguni. Mcheki mwenzako mwambie nenda na hili moyo safi. Mwambie moyo safi ni huu. Mwambie moja, kimbingu umesamehewa, duniani unaendelea kutoa msamaha. Mwambie huo ndio moyo safi. Mwambie vipi unao? Mwambie au mchakato unaendelea. Moyo safi ni moja, niambieni, kimbingu umesamehewa, duniani unaendelea kutoa msamaha. Huo ndio moyo safi. Mcheke mwenzako mwambie unao. Kama umechafuka chafuka, basi endelea kusafisha. Kumbe ndio miondoko yako. Mwingine yani kila kitu ukipaka perfume nzuri sema anaturingishia. Ndio, wanadamu tuna matatizo. Kumpendeza mwanadamu ni issue, heri kumpendeza Mungu. Lakini ili uwe na moyo safi, hata na huyu anayekuona hivi msamehe. Alafu nenda kwa Mungu, omba msamaha. Tujiandae kwenda mbinguni. Wanaojiandaa kwenda mbinguni wamesamehe na wanasamehewa. Ambao wanaenda jehanamu Wamebeba mabifu na wamebeba watu moyoni badala ya Yesu. Sasa kama una mtu umebeba moyoni badala ya Yesu, piga chini huyo mtu, muingize Yesu. Huo ni mchakato wa moyo safi. Mungu awabariki. Endelee.